بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال حفظه الله: ثانيا الإيمان باليوم الآخر. Tunaanza na kipengele cha pili katika kuizungumzia siku ya mwisho. Anwani ndogo ni al-imanu bil yawmil akhir, imebeba vile vile kile kilichobebwa na anwani kubwa, kuiamini siku ya mwisho yenyewe. Hii imekuwa ni anwani ndogo ya pili kwa kuwa anwani ndogo ya kwanza ilikuwa ni ashratu saa, kuziamini alama za kukurubia kwa kiyama. Qala wasummiya bil yawmil akhir litaakhurihi ani dunya. Tulisoma sehemu katika anwani hii, lakini kwa kuwa haikuwa sehemu kubwa, tunaanza tena mwanzo kama tulivyoafikiana ili maneno yashikane. Wasumia bil yawmil akhiri, na siku hii imeitwa kuwa ni siku ya mwisho, litaakhurihi ani dunya, kwa kuchelewa kwake na hii dunia, itakuja mwisho wa dunia. Waqad dalla alayhi al-aqlu wal-fitra, na akili pamoja na maumbile vinakubaliana na uwepo wa siku hiyo. Kama sarahat bihi jami'u al-kutubi as-samawiyya, kama ambavyo vimeweka wazi vitabu vyote vilivyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Habari za yaum al-qiyama, yaum al-akhir zipo ndani ya Qur'an, kama ambavyo zipo kwenye vitabu vilivyotangulia ikiwemo Taurat, Injil, Zabur na vitabu vingine. Qala wanada bihi al-anbiya wal mursalun, na wamelinadi swala hili na kulitangaza mitume wa Allah na manabii. Waqad akhbara Allahu anhu fi kitabihi al-aziz, na Allah ametukhabarisha kuhusiana na siku ya mwisho ndani ya kitabu chake kitukufu, yani al-Quran al-Karim. Qala wa aqama ad-dalila alayhi, na Allah amesimamisha dalili juu ya kulithibitisha hilo. Waradda ala al-munkirina lahu fi ghalibi suwari al-Quran, na akawajibu wale ambao wanaipinga siku ya mwisho kwenye sura nyingi za Quran. Qala wal-iqraru birabbi amun fi bani Adam, na kuamini uwepo wa Mungu Mola mlezi, hili ni sala ambalo lipo kwa wanadamu. Wa huwa fitriyun, na ni sala la kimaumbile. Kulluhum yuqirru birrabb, wanadamu wote wanakiri uwepo wa Mola mlezi, illa man anada ka Fir'aun, isipokuwa yule ambaye atakaidi kama Fir'aun, bikhilafi al-imani bil yawmil akhir, ambapo ni tofauti na kuiamini siku ya mwisho. Fa inna munkirihi kathirun, hakika wale ambao wanaipinga siku ya mwisho ni wengi mno. Tulikomea hapa, ndio maana tumesoma tu tukiwa tunafasiri haraka haraka, sababu kana maelezo ya kina tuliyatoa katika majlisi iliyopita. Kwa hiyo leo kiuhalisia tunaanza min qauli Sheikh wa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam lamma kana khatama al-anbiya, na Muhammad kwa kuwa yeye ndiyo mtume wa mwisho. Wa kana qad bu'itha huwa was-sa'ati kahatain, na ile hali ametumilizwa baina yake na kiyama kahataini, ni kama vile umbali wa hivi vidole viwili, yani asbaba walwusta, kidole cha shahada na kidole cha kati. Yani bwana mtume ametumilizwa na kiyama kiko karibu mno. Kwa hili bayana tafsil al-akhirati bayanan la yujadu fi shay'in min kutubi al-anbiya, amebainisha kuhusiana na siku ya mwisho ubainifu ambao haujapatikana katika vitabu vilivyotangulia vya mitume waliotangulia. Kwa nini? Kwa kuwa hakuna baina ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kiyama mtume mwingine mpya hapa katikati. Qala waqad tanawwa'at adillatu al-ba'th fi al-Qur'an al-Karim, na zimekuja kwa sampuli mbalimbali dalili zinazoonyesha kufufuliwa, zimekuja kwa mtindo mbalimbali ndani ya Qur'an. Fataratan yukhbiru amman amatahum thumma ahyahum fi dunya, mara nyingine ndani ya Qur'an Allah kutaka kutuelezea kwamba kufufuliwa kupo, anatuelezea habari za wale ambao alishawahi kuwafisha alafu akawahuisha katika dunia hii hii. Wako ambao walikufa alafu wakafufuliwa. Na taban sisi tunaamini kwamba ukifa ndio umekufa, ukifufuliwa ni kiyama, alaysa kadhalika? Lakini wako ambao walikufa wakafufuliwa.
Wanasema wale waliokufa alafu wakarudishiwa tena uhai, kile kifo hakikuwa kifo cha ukomo wa maisha yao. Inawezekana kilikuwa ni kifo cha adhabu au kilikuwa ni kifo cha mtihani, ndio maana Allah akawafufua baada ya hapo. Lakini wale ambao wamekufa kwa kuwa ajali zao zimefika ukomo, hawa watakapofufuliwa ni siku ya kiyama tena dhahiri. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipofariki na Abu Bakar akathibitisha hilo, akamwambia haya ndio mauti yako ya mwisho ambayo hutokufa tena baada ya mauti haya, kwa kuwa yalikuwa ni mauti ya ajal, yalikuwa ni mauti ambayo imefikia ukomo wa maisha ya duniani ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini hawa ambao Allah aliwafisha alafu akawahuisha katika hii dunia, aliwafisha na akawahuisha kwa kuwa ajali ya maisha yao ilikuwa bado haijafika ukomo. Kwa hiyo haya yalitokea ikiwa ni sehemu ya kuonyesha kwamba Allah ana uwezo wa kufufua. Kama akhbara an qaumi Musa alladhina qalu, kama Allah alivyotuelezea kuhusiana na qaumu wa Musa, watu wa Musa pale waliposema kumwambia Musa, arina Allaha jahra, arina Allaha jahra, tuonyeshe Allah kweupe, tunataka tumuone Allah mubashara kweupe, yani jahra alania, au arina Allaha jahra, tuonyeshe Allah jahra, yani haya maneno waliyasema kweupe bila ya kujingatangata. Kwa hiyo jahra inawezekana hali ya kule kusema kwao, qaluha jahra bighairi haya, au arina Allaha jahra, ile hali waliotaka ya kumuona Allah, walitaka kumuona Allah kweupe, ama waliyasema haya maneno pasi na kujingatangata kweupe. Taban hawa watu waliomwambia Nabiiullah Musa arina Allaha jahra ni 70 rajulan, ni watu 70 ambao walikhitariwa katika jamii ya Banu Israil, wakidhaniwa kwamba ndio watu wema baada ya Banu Israil kufanya dhambi kubwa ya kumshirikisha Allah kwa kuabudu al-ijl, ndama, alaysa kadhalika. Kwa hiyo katika masharti ya tauba walikuwa wakhitarie watu 70 watoke na Nabiiullah Musa wende huko milimani ili wakakamilishe tauba ya hii dhambi walioifanya, lakini na wao kufika huko wakafanya dhambi nyingine. Taban baada ya Nabiiullah Musa kuwa anazungumza na Allah subhana, na wameeleza baadhi almufassirin, yani wao walikuwa wanasikia tu sauti, lakini Musa wenyewe walikuwa hawamuoni na Allah pia hawamuoni. Palitokea kama vile ukungu ama moshi au giza fulani hivi. Kwa hiyo baada mazungumzo ya Allah na Musa kumalizika, hali ikarudi ya kawaida, wanamuona Musa wakamwambia hapana, hapa hatuondoki mpaka na sisi tumuone huyo uliokuwa unazungumza naye. Faqalu arina Allaha jahra. Qala wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, nakumbukeni nyinyi Banu Israil pale mliposema kumwambia mtume wa Allah Musa, ewe Musa, hatuwezi kukuamini, hatukuamini katika hili, kweli tumesikia sauti, lakini na sisi tunataka tumuone Allah kweupe. Fa akhadhatkum as-sa'iqa wa antum tanzurun, ikakuchukueni adhabu. As-sa'iqa yani al-adhab, al-maut, ikakuchukueni adhabu ya Allah ili hali mnatazama. Wanasema ni moto ambao ulishuka kutoka mbinguni ukawa unawachoma mmoja mmoja. Ala kulli ni adhabu waliteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka wakafariki. As-sa'iqa al-adhab, as-sa'iqa al-maut, yani adhabun ma'ahu al-maut. Wa antum tanzurun, na ile hali mnatazama. Mnatazama nini? Labda inawezekana wanatazama alikuwa anakufa mmoja mmoja, wengine wanatazama mpaka wakamalizika. Wa antum tanzurun, mlikuwa mnatazama vile Allah anavyowafufua mmoja mmoja mpaka mkakamilika. Qala thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, lakini kama alba'th imekuja baada ya hii aya, inawezekana walikuwa wanatazamana pale wanapokufa. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, kisha tukawafufua baada ya kifo chenu. Na taban Nabiullah Musa alayhi salatu wasalam aliomba sana baada ya hawa watu kufariki, sababu akawa anajiuliza, mimi narudije kwa Banu Israili? Nimekabidhiwa hawa watu 70 ili tuje tuombe msamaha kwa Allah subhanahu.
Na Banu Israila jinsi walivyokuwa wakaidi, hawawezi kuniamini kwamba hawa watu wamekufa, watasema tu nimewaua. Atakhudhuna bima faala sufahau minna, ewe Allah usituchukulie kwa yale ambayo yanafanywa na wale wapumbavu baina yetu. Inna hudna ilaik, tumerudi kwako Allah, tusamehe. Basi baada ya maombi marefu ya Musa, Allah akawarudishia uhai. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. Ashahid ni kwamba haya matukio yalitokea ikiwa ni sehemu ya kuonyesha kwamba Allah ana uwezo wa kuwafufua waja wake baada ya kuwafisha. وعن الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. Allah vile vile ametuelezea habari za yale maelfu ya watu ambayo yalikimbia mji wao. Kulikuwa na kundi kubwa la watu alladhina kharaju min diyarihim, ambao waliukimbia mji wao, waliyakimbia makazi yao, wa hum ulufun, wakiwa maelfu. Wengine wanasema walikuwa 80,000 au 4,000, wengine wakasema 8,000. Wahum ulufun, walikuwa maelfu wanaokimbia mji wao, hadhara almauti, kwa kuyakimbia mauti, kutahadhari kifo ili wasife. Na inasemekana katika mji wao kuliingia maradhi. Kwa hiyo wakaona njia pekee ya kutosibiwa na haya maradhi ni kukimbia na kuondoka katika haya makazi, wakihisi kwamba wakiwa mbali na hapo hawawezi kufa. Faqala lahumullahu mutu, Allah akaamrisha kwa kusema kufeni, wakafa. Thumma ahyahum, kisha Allah akawafufua, kuonyesha kwamba kifo hakikimbiliki. Lakini vile vile tukio hili linaonyesha kwamba Allah ana uwezo wa kuwafufua waja wake, kama ambavyo yeye ndiye anayewafisha, yeye ndiye ambaye atakayewahuisha. Na katika maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hususan katika maradhi ya taun, maradhi ambayo ni hatari mno, yanapoingia maradhi haya yamutu nnasu mautan dharia, watu wanapukutika kwelikweli. Mafundisho ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha waqa fi baladin wa antum fihi fala takhruju firaran minhu. Maradhi haya yanapoingia katika mji na watu wako kwenye mji huo, wasitoke kwenye huo mji kwa kuyakimbia haya maradhi. Na yanapoingia kwenye mji, fala taqdimu alayhi, watu wasiende katika huo mji. Ni kuonyesha kwamba kifo huwa hakikimbiwi. Kikubwa ni kuwa na subra na kujiandaa kwa ajili ya maut. Limadha aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwa mauti yatakufuateni hata kama mko kwenye ngome madhubuti. Wa an Ibrahima idh qala rabbi arini kayfa tuhyi almauta. Lakini vile vile habari nyingine inayoonyesha kwamba kufufuliwa kupo ni habari inayomhusisha mtume wa Allah Ibrahim pale aliposema rabbi arini kaifa tuhyi almauta, ewe Allah nionyeshe jinsi gani unawafufua wafu. Kwa hiyo Allah akampa maelekezo, chukua ndege wachinje, wakatekate, wachanganye, alafu waeke sehemu nne tofauti, alafu muite kila mmoja kwa jina lake. Utaona jinsi vile vipande vya nyama vinavyokutana mpaka ndege anakamilika, anakufuata. Kwa hiyo kweli Ibrahim akafanya hivyo, akachukua videge akavichinja, bimaana vikafa, akachanganya changanya nyama baada ya kukatakata, alafu mwisho akawa anamuita kila ndege kwa jina lake, ewe njiwa mfano njoo. Vinakusanyika pande pande vya nyama ya njiwa vinakutana, anarudi njiwa wa kawaida, anamfuata. Na huku ni kufufua, ni kurudisha uhai. Kwa hiyo tukio hili vile vile linathibitisha kwamba Allah ana uwezo wa kuwarudishia uhai wale waliokufa, kama ambavyo linaonyesha kwamba suala la kufufuliwa ni suala jepesi mno kwa Allah subhanahu. Wa kama akhbara anil masihi annahu kana yuhyi al-mauta biidhnillahi, na kama ambavyo Allah ametueleza kuhusiana na Almasihi Isa mwana wa Maryam kwamba alikuwa anawahuisha wafu kwa idhni ya Allah na amri ya Allah. Na hii ilikuwa ni sehemu katika miujiza aliyopewa Nabiyullahi Isa, yuhyi almauta biidhnillahi, anawahuisha wafu kwa idhni ya Allah. Na taban alipewa huu muujiza kwa sababu alikutana na kaumu ambao walikuwa mahodari mno katika tiba, lakini pamoja na uhodari wao hawakufikia daraja hii ya kumrudishia uhai yule ambaye amepoteza uhai. Na mpaka sasa ndio hivi, haiwezekani daktari awe mtaalamu atakavyokuwa, Hawezi kumletea uhai yule ambaye Allah kauchukua wake uhai. Lakini Nabiyullah Isa min babil mu'jiza, Allah alimpa uwezo huo kwa idhni yake. Kwa hiyo wale waliokufa walikuwa wanarudi tena kuwa hai kwa idhni ya Allah. Na kifo hichi kinachozungumziwa ni kifo kama kilivyo kifo cha kawaida, hakikuwa kifo cha mazingaombwe hiki. Wale ambao walikuwa katika miujiza ya Nabiiullah Isa Allah anawarudishia uhai, walikuwa ni wale ambao wamekufa kifo hasa, kifo kwa maana ya kifo. Wa an ashabi al-kahfi annahum bu'ithu ba'da 300 sana wa 9 sinin. Lakini vile vile tukio jingine linaloonyesha kwamba kufufuliwa kupo na kunawezekana ni wale watu wa pangoni ambao walikaa miaka 309. Allah baadaye akawarudishia uhai, walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Kwa hiyo ni namna ambayo Allah anaitumia kuwaelezea waja wake, kuonyesha kwamba suala la kufufuliwa siku ya Kiyama ni suala ambalo lipo, kwa sababu hata kabla ya Kiyama kuna matukio yalitokea yanafanana na hili tukio kubwa ambalo litatokea siku hiyo ya kufufuliwa. Wataratan yastadillu ala dhalika bin nash'ati alula, na mara nyingine Allah anastadili juu ya suala la kufufuliwa kwa ule uumbaji wake wa awali. Qala fa inna al-i'adata ahwanu min al-ibtida, siku zote kurudia kitu ni sahali kuliko kuanza. Kurudia kutengeneza ambacho kina asili, kurekebisha tu ni rahisi kuliko kuunda kuanzia awali. Alaysa kadhalika? Simu hii ikiharibika, aliyeitengeneza kabla haija kuwepo, kuirekebisha ni rahisi zaidi kuliko alivyoitengeneza kabla haija kuwepo. Alaysa kadhalika? Kama fi qawlihi, kama ilivyo katika maneno ya Allah, in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab. Allah anasema ikiwa mna mashaka kuhusiana na suala la kufufuliwa, tambueni tumekuumbeni kwa mchanga. Nini maana yake? Nyinyi tuliwaumba wakati hamna asli, tulichukua tu mchanga tukautengeneza, mwisho akapatikana Adam, alaysa kadhalika? Kwa hiyo kama mmekuwa na asli, mmekufa mkazikwa, labda mkaliwa na mchanga, mkaliwa na wadudu, ikatokea ilivyotokea, labda mmesambaratika mwili mzima, lakini huu mwili ambao umesambaratika utakuwa umechanganyika na vitu vingine, kama ni mchanga au wadudu au chochote. Kwa hiyo asili yenu itakuwepo ima kwenye matumbo ya wadudu, alaysa kadhalika, au kwenye mchanga. Kwa hiyo kama Allah alikuumbeni hamkuwa na asli, ni rahisi mno kukufufueni baada ya kuwa tayari mna asli. Hii ndio maana aya, in kuntum fi raibin min alba'thi fa inna khalaqnakum min turab, tuliwaombeni kwa mchanga ile hali hamkuwepo, hatutoshindwa kuwafufua ile hali tayari mna asli. Kwa hiyo hii ni dalili kuonyesha kwamba kufufuliwa ni sahali zaidi kuliko wale wanaopinga kufufuliwa wanavyofikiria. Wa qawluhu, lakini vile vile mfano wa kauli ya Allah, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Alishika kafiri mmoja, mifupa hii imeoza, kaisagasaga, sema nani atakuwa na uwezo wa kumrudishia uhai ambaye mifupa yake imeshaoza? Allah akasema qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, atakayerudisha uhai kwa hii mifupa ni yule ambaye aliiumba kwa mara ya kwanza. Sasa hivi si umebaki vumbi vumbi, lakini huyu binadamu aliumbwa kabla hata hilo vumbi halipo. Kwa hiyo kama ni ugumu ungekuwa kule mwanzo, sio katika marudio. Lakini kwa Allah hakuna gumu. Hii imekuja kwa mantiki na uelewa wa binadamu. Kuumba kwa mara ya kwanza na kufufua, kwa Allah hakuna gumu hata moja. Alaysa kadhalika? Lakini Allah anazungumza nasi kwa upeo wa akili zetu, kwa sababu akili ya binadamu inakubali kwamba kubuni ni rahisi kuliko kuripea. Yani kubuni ni kugumu kuliko kuripea. Kuunda kitu ambacho hakina asli ni kugumu kuliko kuripea kile ambacho tayari kipo. Kwa hiyo Allah anaenda na akili zetu kwa namna hiyo. Kama alikuumbeni na hamna asli, atashindwa kukufufueni baada ya kuwa tayari mna asli? Fasayaquluna man yu'iduna, watahoji makafiri kwamba nani atakayekuwa na uwezo wa kurudisha tena ama kuturudisha tena baada ya kuwa tumeshakufa na tumetafunwa na mchanga na wadudu.
Qul alladhi fatarakum awwala marra, waambie jibu la swali lenu ni rahisi, yule aliyekuumbeni mara ya kwanza ndiye atakayekufufueni kwa mara ya pili. Qala wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, na Allah ndiye aliyeanza kuumba na ndiye atakayewarudisha viumbe kwa maana ya kuwafufua na kuwarudishia uhai. Wa huwa ahwanu alayhi, na hili la kuwarudishia uhai ni jepesi mno kwake. Haina maana alipoanza kutuumba alipata uzito, la, lakini kama nilivyoeleza, hii imekwenda kwa mantiki ya uelewa wa binadamu kwamba nyinyi mnapinga kufufuliwa ili hali tayari mmeshaumbwa. Tambueni kufufuliwa ni jepesi mno kuliko mnavyofikiria. Wataratan, na mara nyingine, yastadillu ala dhalika bi khalqi samawati wal ard. Ana Allah anastadili juu ya kufufuliwa kwa mwanadamu kwa uumbaji wake wa mbingu na ardhi. Fa inna khalqahuma a'zamu min i'adati al-insan, kwani kuumbwa kwa mbingu na ardhi ni swala kubwa kwa muono wa binadamu. Hili ni kubwa kuliko hata kurudishiwa uhai binadamu. Yani binadamu wewe na mbingu na ardhi, nani mkubwa katika maumbile? Mbingu ni kubwa na ardhi ni kubwa kuliko binadamu huyu mmoja. Kama Allah kaweza kuumba mbingu na kaweza kuumba ardhi, atashindwa kufufua wewe binadamu mmoja? Kama fi qawlihi awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda walam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Yani maana yake awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, hivi watu hawajaona na kutambua kwamba Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi na wala hakuchoka kwa kuviumba hivi viumbe vikubwa katika macho ya binadamu, hawaoni kwamba mwenye uwezo huu wa kuumba mbingu na ardhi biqadirin, kwamba ana uwezo ala an yuhyiya almauta, juu ya kuwafufua waliokufa. Kama ana uwezo wa kuumba mbingu saba na ardhi saba, viumbe vikubwa, hamuoni kwamba uwezo huu ni dalili tosha kwamba yeye ana uwezo wa kuwafufua? Wa huwa kadhalika. Wataratan yastadillu alayhi bitanzihi llahi anil abath, na mara nyingine Allah anastadili juu ya suala la kufufuliwa kwa njia ya kumtakasa Allah na mambo yasiyokuwa na maana, mambo ya pumbavu. Kama qala ta'ala fahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, hivi mnadhani kwamba tumekuumbeni kiholela tu pasi na malengo yoyote, na mnadhani kwamba kwetu hamtorudishwa? Kwa kutuumba Allah kutuumba sisi, alituumba kwa malengo, na hayo malengo yakamilike, lazima tufufuliwe, kwa sababu hajatuumba ili tuishi kama tunavyotaka alafu maisha yamalizike kwa namna hiyo. La, Allah ametuumba kwa lengo maalum, na hilo lengo maalum litafika ukomo wake siku maalum ambayo ni siku ya kufufuliwa. Kwa hiyo kama ambavyo Allah ametuumba kwa haki na kwa malengo, atatufufua ili atulipe kwa yale ambayo alikusudia tuyafanye. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu kwamba ataachwa tu hivi hivi? La, ameumbwa ili amwabudu Allah. Akifanya hivyo atalipwa kheri, asipofanya hivyo atalipwa kwa mujibu wa vile alivyoishi. Kwa hiyo kama hajaachwa hivi hivi mwanadamu, ina maana lazima ifike wakati apokee stahiki yake. Ila kaulihi subhana, mpaka Allah akafikia kusema alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, je, huyu ambaye amemuumba mwanadamu hakuwa na asli kutokana na manii mpaka akawepo huyu mwanadamu, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, je, huyu hana uwezo wa kumuhuisha yule ambaye amekufa? Kama aliweza kumuumba mwanadamu ile hali hayupo, atakosa uwezo wa kumfufua baada ya kuwa tayari alikuwepo? Hawezi kosa huo uwezo, anao huo uwezo. Qala fannasu fi hadhihi dunya minhumul muhsinu wa minhumul musii'u, watu katika hii dunia wapo wanaotenda mema na wapo wanaotenda mabaya. Waqad yamutuna wala yanalu ahaduhum jazaa amalihi, na inawezekana wakafa ili hali baadhi yao hawajapata malipo ya matendo yao, na hakuna yoyote aliyepata malipo ya matendo yake kiukamilifu.
Fala budda min darin ukhra yuqamu fiha al-adlu baina an-nas, lazima yapatikane makazi mengine, maisha mengine, ili uadilifu usimame baina ya watu, uadilifu uchukue nafasi yake baina ya watu. Wayanalu kullu minhum jazaa amalihi, na ili kila mmoja apate stahiki na malipo sahihi ya kile ambacho alikifanya katika hii dunia. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya namna ambazo Allah anazitumia ama amezitumia ndani ya Qur'ani kuthibitisha suala zima la uwepo wa kufufuliwa hiyo siku ya malipo. Qala wal imanu bil yawmil akhir ahadu arkanil iman, lakini vile vile tutambue kwamba kuiamini siku ya mwisho ni moja katika nguzo za imani. Kama yadullu ala dhalika alquranu fi kathirin min alayat, kama ambavyo Qur'ani inaonyesha hili kwenye aya nyingi. Kwa maana yule ambaye hatoiamini siku ya mwisho, hata kama anamwamini Allah, anawaamini malaika, anaamini vitabu, anaamini mitume, anaamini qadar, huyu atakuwa bado hajawa mu'min. Na ukipoteza al-imanu bil yawmil akhir, kuna vitu vingi utakuwa huamini. Na wanasema katika nguzo nzito kwenye zile nguzo sita za iman, baada ya al-imanu billahi ni al-imanu bil yawmil akhir. Ndio maana mara nyingi hivi vitu viwili hutajwa pamoja, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kwa uzito, na kwamba haya mawili yanapokutana basi hapa inaonyesha kwamba imani imekaa vizuri. Kwa hiyo Allah amelitaja suala la kuiamini siku ya mwisho kama nguzo katika nguzo za iman kwenye aya nyingi, haithu yadhkuru al-imana bihi taratan ma'a al-imani bil arkani sita, ambapo mara nyingine Allah anataja kumwamini yeye pamoja na kuziamini hizi nguzo sita za iman kwa ujumla, allati hi, ambazo ni al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, kama fi hadithi Umar radhiyallahu anhu fi sualati Jibril alayhi salam linnabii sallallahu alayhi wa sallam, kama ilivyo katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika yale maswali ambayo Jibril alikuja kumuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hii hadithi ni hadithi mashuhuri, inajulikana kwa jina la hadithu Jibril. Jibril alikuja katika sura ya binadamu, na mara nyingi alikuwa anakuja kwa mtume katika sura ya binadamu. Na kulikuwa na sahaba mmoja ambaye ndio huwa alikuwa mara nyingi anakuja katika sura ya sahaba huyo. Anaitwa nani? Nikiwa nakunywa maji nisaidieni hilo jina. Anaitwa nani? Huseni? Ati unamkumbuka? Dihya. Tayib. Kwa Jibril alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, kuna maswali alimuuliza. Katika hayo, akhbirni anil iman, alimwambia nielezee kuhusiana na iman. Bwana Mtume akamtajia hizi nguzo sita za iman, ambapo ndani yake kuna al-imanu billahi na al-imanu bil yawmil akhir. Qala wa taratan yadhkuru al-iman bihi ma al-iman billah, na mara nyingine anataja kuiamini siku ya mwisho pamoja na kumwamini Allah, kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, piganeni na wale ambao hawamwamini Allah wala hawaiamini siku ya mwisho. Hii ni kuonyesha kwamba kuiamini siku ya mwisho ni moja katika nguzo madhubuti za imani. Waqala ta'ala, na Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini msizibatilishe sadaka zenu kwa masimbulizi na udhia. Almannu wal adha, yani almannu ni kama vile umempa mtu sadaka alafu unaanza kumtaja kwamba naona kitu fulani alichonacho mimi ndo nimempa kile kitu.
Namuona bwana mjini yule anaonekana mtu wa heshima, hii ndio nimetengeneza heshima yake. Kweli umetoa sadaka, umefanya khairi, labda mtu amefanikiwa, hakuna haja ya kujisifia kwamba mtaji nilimpa mimi, sijui kitu fulani nilimpa mimi, ndio maana leo yuko hapa. La, almannu kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nasi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, kama yule ambaye anatoa mali yake kwa kuonyesha watu na wala hamwamini Allah wala haiamini siku ya mwisho. Huyu aliyetoa hii sadaka riaan wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir, hamna kitu. Sawa na huyu ambaye ametoa sadaka alafu akafuatilishia alman wal adha, pia hamna kitu. Kwa hiyo hapa qarana Allahu baina al-imani bihi wal imani bil yawmil akhir. Qala waqad samma Allahu hadha al-yawma bi'iddati asma, na Allah siku hii ya mwisho ameita kwa majina mengi sana ndani ya Qur'an, tanwihan bishanihi, kwa ajili ya kuzindua juu ya shani yake, watambihan lilibadi, na kuwatanabahisha waja, liyakhafu minhu, ili waiogope hiyo siku. Yani wanasema kathratul asma yadullu ala sharafi almusamma, alaysa kadhalika? Wingi wa majina unaonyesha heshima ya mwenye hayo majina. Allah ana majina mengi, alaysa kadhalika? Kuonyesha kwamba yeye ni adhim. Mtume pia ana majina mengi kuonyesha kwamba yeye katika wanadamu pia ni adhim. Na wengine wakaenda mbali zaidi wakasema hata chakula ukiona kina majina mengi hicho ni chakula adhim. Mathalan wali, alaysa kadhalika? Chakula adhim, wali una majina si mchezo. Wali, mpunga, ubweche, mtee, cha mtume, wahakadha. Tofauti na ugali. Ugali mimi nafikiri jina moja tu, au kuna jina jingine la ugali? Bondo. Ugali majina yake ni haba mno, na mengine pia sio rasmi, lakini wali masha Allah. Ala kullin, Allah hii siku ya kiyama ameipa majina mengi ndani ya Qur'an kuonyesha kwamba hii ni siku adhim, waja wanatakiwa watanabahi na wajiandae. Fasamahu al-yawm al-akhirah, Allah ameita siku ya mwisho, li'annahu ba'da ad-dunya, kwa sababu inakuja baada ya kumalizika maisha ya dunia. Walaysa ba'dahu yawmun ghayruhu, na baada ya hapo hakuna siku nyingine. Wasamahu yawm al-qiyama, na Allah ameita siku ya kiyama, liqiyami nnasi fihi lirabbihim, kwa kuwa watu watasimama kwa ajili ya Mola wao ili wapokee hisabu zao. Yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ndio hiyo yawm al-qiyama. Wasamahu al-waqi'a والحاقة والقارعة والراجفة والصاخة والآزفة والفزع الأكبر ويوم الحساب ويوم الدين والوعد الحق. Kwa maana haya majina itakuja maana yake alwaqia, alhaqa, alqari'a, lakini mwisho wa siku ni majina ya siku ya kiyama. Itakuja maelezo ya maana kila jina moja moja. Qala wa kulluha asma'un tadullu ala 'idhami sha'nihi, na haya majina yote yanaonyesha ukubwa wa shani ya siku hiyo, wa shiddati haulihi, na ukubwa vile vile wa mabalaa yatakayotokea siku hiyo, wama yalqahu an-nasu fihi min ash-shada'id wal ahwal. Lakini haya majina yanaonyesha kwamba watu watakumbana na shida mbalimbali na misukosuko mbalimbali. Fahuwa yawmun tashkhasu fihi al-absar, ni siku ambayo macho yatakodolewa. Watatiru alqulubu min an amakiniha, na nyoyo zitaondoka sehemu zake, hata tablugha alhanajir, mpaka zitafika kwenye koo. Ni siku ambayo Allah anasema yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo wale uliokuwa unawakimbilia siku hiyo utawakimbia. Yauma yafiru almar'u min akhihi, ni siku ambayo mtu atamkimbia wake ndugu, wa ummihi wa abihi, na mamie na babie atawakimbia, wa sahibatihi wa banihi, na mkewe na wanawe atawakimbia. Leo ukitokewa na la kutokewa, hawa waliotajwa ndio ambao unawakimbilia katika wanadamu. Utakwenda kwa mkeo akupe ushauri, utakwenda kwa babio, utakwenda kwa mamio kama wana wako ama wanao kidogo washakuwa watu wazima, utakaa nao pia upate wao ushauri, alaysa kadhalika. Lakini siku ya kiyama hawa wote unawakimbia. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mtu ana jambole linalomtosha linamshughulisha. Ni siku ambayo yauma takunu samau kalmuhli wa takunu aljibalu kal'ihni, Mbingu hii itakuwa kama vile shaba iliyoyayushwa na milima itakuwa kama vile sufi inayopeperuka. Wala yasalu hamimun hamima, na hakuna rafiki atakayeulizia hali ya rafikie. Yubasarunahum, watakuwa wanaonana hawa, rafiki anamuona rafikie lakini hana mpango naye. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, muovu atatamani siku hiyo lau atoe fidia hata ya watoto wake ili asalimike na adhabu. Wa sahibatihi wa akhihi, na yuko tayari kumtoa fidia mkewe na nduguze. Wa fasilatihi allati tuwihi, na jamaa zake ambao anakimbilia kwao, wanamuhenga na kumjali, atatamani awatoe fidia siku hiyo. Waman fil ardi jami'an, zaidi ya hapo atatamani awatoe fidia wote waliopo ardhini. Thumma yunjihi, kisha hii imuokoe na adhabu. Lakini kalla, hiyo haiwezekani. Hii si siku ya kutoa fidia. Wala yuqbalu minha adlun, fida. Wala yuqbalu minha adl, hakuna nafsi ambayo itakubaliwa itoe fidia. Mtu atatamani lau hii dunia yote ingekuwa dhahabu, alafu apewe aitoe fidia asalimike na adhabu ya Allah, lakini hilo haliwezekani pia. Kwa ni siku nzito, binadamu wanatakiwa wajiandae kwa ajili ya siku hii. Na Abi Aisha radhiallahu ta'ala anha, wakati Bwana Mtume anaelezea hali halisi watakayofufuliwa nayo waja siku ya Kiyama, kwamba watafufuliwa hufatan uratan ghurla, hawana viatu, hawajavaa nguo na hawajatairiwa kama walivyozaliwa. Bi Aisha akasema hii hali haitakuwa hali ya kawaida, watu watachunguliana mno. Leo mtu umevaa lakini mtu anakulia timing. Sasa siku hii ambayo watu watafuliwa bila ya nguo itakuwaje ya Rasulullah? Faqala alayhi salatu wassalam, al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Hali itakuwa nzito, hakuna muda wa kutazamana siku hiyo. Kana ndugu wanakimbiana, mtu anamkimbia baba yake, anawakimbia watoto wake, anawakimbia ndugu zake, anamkimbia mke wake. Huo muda wa kuchunguliana uko wapi? Haupo. Ni siku adhim. Qala wal imanu bihadha al-yawm yahmilu al-insana ala al-amali wal-isti'dad lah, na kuiamini hii siku ya mwisho kunamfanya mwanadamu ajiandae katika kuyafanya matendo mema yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Yule ambaye anataraji kukutana na Mola wake siku ya malipo, basi falyamal 'amalan salihan, atende matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, asimshirikishe yoyote katika ibada aliyotakiwa kumfanyia Allah. Kwa kama unamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, jiandae na hiyo siku ya mwisho. Na kama unaiamini lazima utajiandaa. Kwa hiyo ni maajabu kwa yule ambaye anatangaza kwamba anaiamini siku ya Kiyama, lakini matendo yake hayaonyeshi kwamba anaiamini siku hiyo. Umri ambao tunaishi 50, 60, 70, ukivuka hapo tena unaanza kurudi nyuma. Lakini maisha ambayo tutakwenda kuishi baada ya siku hii ni maisha ambayo hayana mwisho. Kwa hiyo hii fursa ya maisha ya dunia tuliyopewa tunatakiwa tuitumie vizuri mno. Kila siku tunawasindikiza watu makaburini na hawaturudi tena katika hii dunia, na itafika siku mimi na wewe tutasindikizwa na hatutorudi tena, na hatujui umri gani tutaishi katika maisha ya barzakh. Kuna watu wamezikwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zaidi ya miaka 1000, na wengine kabla ya hapo tangu zama za Nabiullahi Adam. Karne na karne zimemalizika, wako katika maisha ya barzakh. Na maisha ya barzakh, man mata faqad qamat qiyamatuhu, yule anayefariki tayari kiyama chake kimesimama. Hiki inaitwa kiyama kidogo. Kiyama kidogo maana yake kama ni mwema anaanza kuonja neema, la kama ni muovu adhabu zinaanza kumsogelea. Kwa hiyo maandalizi yanahitajika.
Sababu maisha haya ni marefu na inawezekana urefu wake ukaanzia kwenye kaburi kabla ya kufika katika hayo maisha rasmi. Tunamwomba Allah atujalie mwisho mwema ili tukaishi maisha mema. Waqala ta'ala, na Allah amesema, wasta'inu bis-sabri was-salati wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Ista'inu, takeni msaada katika kuyafaulisha mambo yenu, bisabri, kwa kuwa wavumilivu, wassalati, na kukithirisha kuswali. Wa innaha al-isti'ana au as-salah, wa innaha, na hakika hilo, la kabiratun, ni jambo kubwa mno, illa ala al-khashi'in, isipokuwa kwa wanyenyekevu ndio ambao wataweza kuyafanya haya yaliyoelekezwa. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wale ambao wanayaqini, adh-dhann huna bi ma'na al-yaqin, alladhina yadhunnuna ay yuqinuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Alkhashi'un ni wale ambao wanayaqini kwamba watakutana na Mola wao, kwa maana siku ya mwisho wanaamini kwamba ipo, wa annahum ilayhi raji'un, na wanaamini kwamba kwake Allah ndio yao marudio. Waqala ta'ala, na Allah anasema kuwazungumzia ahlul khairi na ahlul iman, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yufuna bin nadhr, ashakirin, wanatekeleza nadhiri walizoziweka. Wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, na wanaiogopa siku ambayo shari yake ni kubwa na yenye kuenea. Wayut'imuna at'ama, na wanalisha chakula, ala hubbihi, pamoja na kuwa wanakipenda hicho chakula, yani ala hubbihim lidhalika at'am, yumkin lihajatihim ilayhi au lijaudatihi wa jamalihi. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, na wanalisha watu chakula pamoja na kuwa wanakipenda hicho chakula, labda wao pia wana haja au kwa uzuri wa chakula chenyewe. Na hii maana yake ni kwamba unapomlisha mtu mlishe kile ambacho hata wewe unaweza kula. Alas kadhalika, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, ikhwanukum khawalukum ja'alahumullahu tahta aidikum, wafanyakazi ni ndugu zenu, Allah amewaweka chini ya uangalizi wenu. La tukallifuhum min al'amali illa ma yutiqun fa idha kallaftumuhum fa'inuhum, msiwape zile kazi isipokuwa wanazoziweza, na zikiwa kubwa wasaidieni. Lakini katika maelezo mengine, walisheni katika kile mnachokula. Kwa hiyo hata unachompa mwenzako katika chakula, mpe kile ambacho kina sura. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, hawa watu wanawalisha wengine chakula pamoja na wao kuwa wanakipenda hicho chakula. Wanawalisha kina nani? Miskinan, maskini, wa yatiman, mayatima, wa asira, na mateka, watu waliotekwa kwenye vita hawajiwezi. Innama nut'imukum liwajhi llah, hawayatangazi haya lakini wanasema katika nyoyo zao na ndiyo makusudio yao. Innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tunakulisheni kwa ajili ya kutafuta uso wa Allah, tunataka radhi za Allah. Hawayatangazi, lakini Allah kayatangaza kwa kuwa ndiyo dhamira zao na nia zao. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu malipo wala shukrani. Qala alulama man at'ama almuhtaja ta'aman wa talaba minhu ad-du'a kharaja min hadhihi al-aya, atakayemlisha maskini chakula alafu akaomba amuombee, hayumo katika aya hii. Jamani, sadaka yangu lakini naomba mniombee. Ni kama vile unataka malipo ya hiyo sadaka. Na hawa Allah anasema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura wala shukrani. Kwa hiyo mpe yule ambaye unataka kumpa, wala usimwambie niombee bana, nina matatizo ndio maana nimekupa hii sadaka. Kutoa sadaka tayari inatosha kwamba unataka Allah kufariji na yale ulionayo, ndio maana unajikurubisha kwa Allah kwa njia hii ya sadaka. Usiombe shukrani. Usiombe shukrani, unatoa sadaka, sadaka hii. Kuna wengine wakiwa na shida wanaweza kuleta sadaka msikitini au kupeleka kwenye vituo vya mayatima, lakini ile sadaka wana yao malengo. Jamani, nimeleta sadaka yangu, inaomba mniombee. Kama inawezekana wale waliowapa sadaka wakakuombea bila wewe kuomba kuombewa, nuru na ala nuru, alaysa kadhalika? Lakini wewe usiombe kuombewa, usiombe kuombewa, ili ingie katika wale waliozungumziwa na Allah katika aya hii, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura.
Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, tunamwogopa Mola wetu katika siku ambayo itakuwa ni siku abus, siku ngumu. Qamtarira, alafu ndefu katika ugumu wake, siku ya Kiyama. Yawman abusa, abasa watawalla, siku ngumu, sura zitabadilika na nyuso zitabadilika. Qamtarira katika tafsiri ni kwamba tawilan, yani ni ngumu, alafu ugumu huu ni ugumu mrefu, kwa sababu siku ya Kiyama ni siku ndefu, alaysa kadhalika. Fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm, kwa yote haya walioyafanya, yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wasira, na nia yao ni njema. Fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm, Allah akawakinga na shari ya siku hiyo, siku ya Kiyama. Sababu ni siku ambayo ina majanga, ina mabalaa, ina mambo makubwa makubwa, lakini ukiyafanya haya huenda ukaingia katika jaza hii. Fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura, na akawapa nuru katika nyuso zao na furaha katika nyoyo zao. Walaqahum nadratan fi wujuhihim wa sururan fi qulubihim. Na siku zote moyo unapokuwa na furaha, bashasha hudhihiri katika uso. Kama anna al-imana bihadha al-yawm yahmilu ala thabati inda liqa'i al-a'da'i was-sabri ala ash-shadaid, kama ambavyo kuiamini siku hii kunampelekea mtu kuwa na thabat anapokutana na maadui na kuwa na subra anapokumbana na shida. Kama qala ta'ala fi qissati Taluta wa junudihi hinama laqaw aduwahum alladhi yafuquhum fil kathra ba'dama jawazu nahra al-imtihani wa lam yanjah minhum illa al-qalil. Kama Allah alivyosema katika kisa cha Talut. Alikuwa ni mfalme huyu aliyepewa ufalme juu ya wana wa Israel, Talut. Habari zake zimeelezwa katika Suratul Baqara. Katika kisa cha Talut na jeshi lake, Allah ametueleza pale walipokutana na adui yao, ambapo idadi ya adui ilikuwa ni kubwa mno. Baadama jawazu nahra al-imtihani wa lam yanjah minhum illa al-qalil, baada ya kuwa wamevuka ule mto wa mtihani na hakuna aliyefaulu katika jeshi la Talut isipokuwa idadi ndogo. Yani Talut alitoka na jeshi kwa sababu kwa ajili ya kwenda kupambana na adui, lakini Allah akawapa mtihani ili wale wenye imani madhubuti ndio waendelee na hii safari, wasiokuwa na imani madhubuti warudi nyuma. Mtihani ulikuwa nini? Ni mto unaitwa, wenyewe anasema huu mto uko baina ya Urdun na Palestine, Sham yani Nahru Sharia, sijui ndio jina lake mpaka hivi sasa, lakini wanasema ulikuwa unaitwa hivyo Nahru Sharia. Jeshi la Talut lilifika katika huu mto, takriban wote wana kiu, jeshi lote lina kiu, lakini mtihani waliopewa wakaambiwa atakayekunywa maji mpaka kiu ikaisha, huyu hawezi kwenda na sisi. Watakaoendelea na sisi ni wale ambao hawatokunywa au watakunywa ghurfa, huu mkono mmoja au hivi ghurfa hii, basi kiu imeisha, haijaisha, lakini inatosha. Kwa hiyo ima usinywe kabisa au unywe kidogo, wewe utaendelea na jeshi la Talut, lakini ukinywa mpaka kiu imeisha, wewe humo katika ile jeshi. Fasharibu minhu, Fasharibu minhu illa qalilan minhum, idadi kubwa ikanywa isipokuwa wachache. Falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'ahu, baada ya kuvuka ule mto na wale waliokuwa pamoja na Talut wameshapungua, imebaki idadi ndogo. Qalu la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudihi, wakajitathmini wakasema, tutaweza kupambana kweli na Jalut? Ndio huyo adui ambaye walikuwa wanaenda kupambana naye. Jalut tutaweza kupambana naye na jeshi lake, idadi ya jeshi lake ni kubwa mno, na sisi tumebaki wachache. Lakini sisi hatupambani. Ahlul iman la yuqatiluna bil adad wala bil udda, hawategemei ahlul imani idadi yao au silaha zao, la. Ndio maana wakaambiana, qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, wale waliokuwa na imani ya kukutana na Allah na kuiamini siku ya mwisho, wakawapa moyo hawa wengine ambao wameanza kutia baridi, wakaambia kam min fi'atin qalila alladhina yadhunnuna, yani yuqinun. Huna aidan adh-dhannu bi ma'na al-yaqin, Qala alladhina yadhunnuna, wakasema wale ambao wanayaqini, sio wanadhana, wanayaqini kabisa kwamba watakutana na Allah. Wakawaambia wale wengine ambao wameanza kutia baridi, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kam huna kam alkhabariya walaysa alistifhamia. Kam min fi'atin qalila, yani kathir, ni makundi mengi mno ambayo yalikuwa na idadi ndogo yameyashinda makundi mengi ambayo yalikuwa na idadi kubwa. Kwa hiyo msijiangalie idadi yenu mkavunjika moyo mkarudi nyuma, la, sisi tunapigana kwa ajili ya Allah. Wallahu ma'a sabirin, tuvumilie na Allah yuko pamoja na wale wenye kuvumilia. Hadhihi ma'iyya khassa, huu ni upamoja maalum, kwa maana Allah yansuruhum wa yu'inuhum, Allah atawanusuru na atawasaidia na atawapa nguvu. Wallahu ma'a sabirin. Idhan al-imanu bil yawmil akhir ni sababu inayopelekea watu kuwa na thabat na kuvumilia pale wanapokutana na adui, kama walivyokuwa Waislamu katika vita vya Badr. Idadi yao ilikuwa ni ndogo, 300 na kumi na kitu, 14 sijui 13, alaysa kadhalika, na jeshi la adui linakaribia 1900 huko kwenda mbele, mara mbili mara tatu takriban. Lakini alghalaba, mwisho wa siku walioshinda ni kina nani? Almuslimun, pamoja na kuwa idadi yao ilikuwa ndogo. Na hii vita ilitokea bila maandalizi hata. Walau tawaadtum lakhtalaftum fil mi'ad, na pengekuwa na maandalizi watu wakaahidiana wengetofautiana, lakini ilitokea tu, wenyewe Waswahili wanasema sudfa, yani without planning. Bwana Mtume dhahaba, alitoka kwa ajili ya kuzuia msafara wa Makuraish. Ulikuwa unatoka Sham unaelekea Makka kupitia Madina. Walikuwa wamekwenda kufanya biashara, kwa hiyo wanarudi na baadhi ya mali. Bwana Mtume akasema hawa wasikatizi hapa, lazima tuwapore hizi mali. Na alifanya hivi bihaq, kwa sababu wao walipohama kutoka Makka kuja Madina waliporwa na makafiri mali zao. Kwa hiyo akaona hii ndio fursa na sisi kuwabana hapa kuchukua hizi mali. Ikatokea wale jamaa wakapata taarifa, wakapita vichochoroni huko. Bwana Mtume hakuwatia mikononi, wakasalimika. Na huku Makuraish Makka washapata taarifa kwamba Mtume anataka kuzuia msafara. Kwa hiyo na wao jeshi likatoka. Baadaye ilipokuja taarifa kwamba jamani, msafara wetu ule umesalimika, turudini, wakasema hatuwezi kurudi. Lazima twende Makka, twende pale Badr, tukae pale kama ni siku tatu, tuchinje ngamia wa kutosha, damu imwagike pale ya ngamia, na tunywe pombe kweli kweli, habari zetu zienee duniani kwamba sisi ni watu ngangari kweli bana. Wakaenda kule, yakatokea aliyotokea, watu wakavana, mwisho wa siku makafiri wakaghilibiwa. Idhan al-imanu bil yawm al-akhir yahmilu ala thabati inda liqa'i al-a'da was-sabri ala ash-shada'id, kama anna adama al-iman bihadha al-yawm, kama ambavyo kutokuiamini siku hii yahmilu al-insana ala al-kufri wal-ma'asi, kunampelekea mwanadamu kuwa kafiri na kufanya maasi, sababu anaona maisha ndo haya haya, wacha niponde ujana, wacha niponde mali, nikifa ndo nimemaliza. Wa ala dhulmi wal-udwani wal-baghi wal-fasad, na kutokuiamini siku ya mwisho kunamfanya binadamu awe huru kudhulumu, kufanya uadui, kufanya ufisadi na uharibifu. Qala ta'ala innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati ad-dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafiluna ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun, hakika wale ambao hawatarajii kukutana nasi kwa ajili ya malipo, waradu bil hayati dunya, na wameridhika wakayapenda maisha ya dunia na wakaona hayo ndio maisha ya mwisho, watma'annu biha, nafsi zao zikatua zikapata utulivu. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao wameghafilika na aya zetu wakawa wanafanya chochote wanachotaka, ulaika mawahumun naru, hawa mashukio yao ni motoni, bima kanu yaksibuna, kwa yale walioyachuma katika hii dunia. Hawakuchuma mema, walichuma maovu, kwa kuwa hawakuwa wanaiamini siku ya malipo. Waqala ta'ala innal ladhina yadhilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu mata yawm alhisab, wale wanaoiacha njia ya Allah watapata adhabu kali siku ya Kiyama. Wameacha mafundisho na njia ya Allah wakafanya yasiyo sawa, kwa hiyo wataadhibiwa siku ya Kiyama.
Kwa nini wamepotea wakafanya asiyokuwa sahihi? Kwa sababu hawaiamini siku ya mwisho, na kila ambaye haiamini siku hii yeye hana haramu, hata kama atasema ana dini, lakini kama haamini kufufuliwa, huyu anakuwa hana miko, hana mipaka, hana simile, hana haramu. Na waangalieni hata wale ambao wanadai kwamba wana imani, lakini tofauti na imani ya Kiislamu, huwezi ukajua hawa watu haramu kwao ni ipi na halali kwao ni ipi. Yaishuna kama yashaun, wanaishi kama wanavyotaka, hawana mipaka. Limadha? Liannahum faqadu al-imana bihadha al-yawm al-azim. وقال تعالى إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا. Makafiri hawa waliishi free bighairi quyud, kwa sababu hawakuwa wanatarajia hisab na malipo. Wakadhabu biayatina kidhaba, na walizikadhibisha aya zetu kuzikadhibisha. Waqala ta'ala ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Yad'u al-yatim li'annahu yukadhibu bid-din, anamsukuma yatima hamjali kwa sababu haamini siku ya malipo. Alaysa kadhalika? Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala haimizi juu ya kumlisha maskini. Hili nalo pia ni kosa. Kama wewe humlishi, wahimize wengine wamlishe. Ni dhambi hii na watu wataadhibiwa kwa dhambi hii. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'amil miskin, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Yani Uislamu ni dini ambayo unatakiwa umwamini Mola wako, lakini uishi vizuri na jamii inayokuzunguka. Innahu kana la yu'minu billahi alazim alaqatuka ma'a rabbik, wala yahuddu ala ta'amil miskin alaqatuka ma'a mujtama'ik. Alaka yako na Allah iwe nzuri na alaka yako na jamii yako pia iwe nzuri. Ukiharibu upande mmoja utawajibishwa. Alaka yako na jamii ikiwa nzuri na Allah si nzuri, adhabu inakuhusu. Na alaka yako na Allah ikiwa nzuri lakini na jamii sio nzuri, pia adhabu inakuhusu. Kwa hiyo lazima ubalance kwa kufanya kile ambacho umetakiwa na Allah ufanye, sio kile ambacho jamii inakutaka ufanye, kwa sababu mara nyingine jamii haitaki vitu vizuri. Usifanye hivyo, lakini fanya katika jamii yako vile ambavyo Allah anakutaka ufanye, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala alayhi salatu wassalam, man arada an yuzahzaha 'anil nari wa yudkhala aljanna falyu'min billahi wal yawmil akhir fala ta'tihi maniyatuhu illa wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir walyati ila an-nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Kama unataka kuingia peponi, muamini Allah na siku ya mwisho, na amiliana na watu kama wanavyopenda watu waamiliane na wewe. Kwa hiyo alaqa bainaka wa baina rabbik lazim takun alaqa tayyiba, na alaqa yako bainaka wa baina an-nas pia iwe ni alaqa nzuri, husnul khuluq. Ittaqillaha haythuma kunta واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. اتق الله وخالق الناس بخلق حسن. Leo nafikiri tutawakaf hapa kabla hatujaanza fakra nyingine katika kipengele kwamba kutokuiamini siku ya mwisho ni sababu ya mtu kuishi maisha ambayo nafsi yake inamtuma, na maisha haya yatakuja kumgharimu hiyo siku ya mwisho ambayo alikuwa haiamini. Bado mazungumzo ya al-imanu bil yawmil akhir yanaendelea, lakini kama tulivyosema muda umetaraddadi mno. Tukomee hapa leo, tutakuja kuendelea katika majlisi ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Jazakumullahu khairan.